Sisi tayari tuko hapa kwa ajili ya kuleta ama kuwakilisha ama kuwasilisha ile burudani sahihi ambayo unahitaji kuipata wewe mtazamaji wa 69 Media Pro, na hii ni The Gossip Table, yaani maana yake ni meza ya wambea.
Mm.
Story nyingi unapata kuzisikia hapa na story nyingi pia tunapata kuziwekea ufafanuzi kidogo hapa hapa, kwa sababu ni sehemu ambako tunachambua story nyingi zenye umbea ndani yake, udaku udaku mwingi, mambo ya kijamii kidogo na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Mm.
Mimi hapa ni Sam Baby nakuwa na mwenzangu.
Mimi naitwa Ching the baddest, ndimo mtumbadi baba lao.
Wakati tukiendelea kuzungumza na kujuza kile ambacho tuko nacho hapa, tunakukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu 69 Media Pro. Unatufollow pale, unabonyeza alama ya kengele, una like, una comment na kushare, unakuwa umeitisha zaidi.
Yeah. Kinoma noma, yeah.
Story ambayo tuko nayo hapa na imezua gumzo huko mitandaoni na imeendelea kutrend ni kuhusiana na Gigy Money na Zuchu.
Mm. Ndio.
Tunajiuliza kuna nini, nini kinaendelea hapo? Ama watu walipita kidogo na mabebi za watu, kwa sababu kuna ujumbe ambao Gigy Money amepata kuandika kupitia IG yake, yani Instagram account yake, na ujumbe huo ukionyesha hisia nzito ambazo zimebebwa ndani ya moyo, akiomba radhi, akiomba msamaha.
Yeah.
Yani Gigi kaonesha kutamani kuutua mzigo ambao amekuwa nao.
Kwa muda mrefu.
Na inaonekana ni mzigo mzito huu. Unajua ameandika waraka, yani waraka wa mtume kwa watu wote.
Manake ile ni gazeti ambalo kama hujalisoma basi utali screenshot.
Ili ulisome taratibu, kwa haraka haraka huwezi kulielewa.
Unaelewa? Bwana.
Sasa mimi binafsi Ching najiuliza Gigi alimkosea kitu gani Zuchu? Kwa sababu jinsi ambavyo inavyoonekana ni Gigi alimkosea kitu kizito sana Zuchu, mpaka kusema kwamba natamani niachilie maumivu ambayo yapo kati yetu, silazimishi kwamba tuwe karibu kama zamani.
Yeah.
Kumbe alikuwa mashosti bwana, na mimi sijui kama Gigi ashaikuwa na shosti anaitwa Zuhura au Zuchu. Hasa alafu wakakosana, tunajiuliza wamekosana kitu gani ambacho Gigi amekaa akaamua sasa leo naomba nifunguke.
Mm. Kuna wakati unaambiwa kipi kikusikitikichasho?
Kipi kikusikitishacho? Kipi kikusikitishacho?
Sikitichacho. Hiyo challenge hiyo.
Unasikiti. Kipi kikusikitisha? Ai.
Bana. Bana, Gigy Money anaonekana ana fungu kubwa kalifungia ndani ya moyo.
Hatari. Ndio.
Na sisi hatujui hilo fungu namna gani anaweza kulitua, na yeye akaona ili siwezi kukaa nalo peke yangu. Unajua sometimes unapopeleka waraka wako au ujumbe au post yako kwenye mitandao ya kijamii, maana yake unahitaji comment kutoka kwa watu, the way wanavyoongea.
Yes.
Sometimes mtu hata asijue nini maana, umenielewa? Lakini the way ile speech ambayo umeiandika atakupa tu hata ushauri bana, hebu funguka, ukweli ni nini. Maana yake Gigy Money ameongea vitu vingi, lakini katika vitu vyote ameongea anaonekana kama kuomba msamaha, yaani kama ana realize kwamba kuna kitu alifanya nyuma, umeelewa vizuri, kabla ya ndoa yake.
Ndio, yes. Yeah.
Yani kuna kitu mimi nimeelewa, sidhani kama bwana Tarik ana mahusiano na Zuchu, umeelewa vizuri. Hii inaonekana ni kwa muda mrefu.
Vipi kwa Gigi? Au aliwahi kujichomeka kwa Bwana Simba kidogo?
Sasa Gigi, ndo maana nakwambia hapa, sometimes kuna vitu huwa vinatokea background, lakini baadaye unatamani watu wajue kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Sijui Gigi sasa hivi maisha yake yamebadilika, umeelewa?
Yes.
Yani ni mwepesi kuomba msamaha. Gigi wa mwanzo hawezi kukaa naye hata kama kakukosea, hawezi kukaa naye kukuomba msamaha.
Mbwai mbwai, unyama unyama,
Bwana atakwambia we nini unasemaje? Kwamba we nani unanitishia nini? Umeelewa vizuri?
na maneno kibao.
Kwa maana sasa hivi tumeona kwamba Gigy Money amebadilika na amebadilika.
Yes.
Tumeona baadhi ya show mbili tatu hizi zifanyika, umeelewa, stara ya mavazi na kila kitu. Kwa hiyo hichi alichokiandika hapa, maana yake mimi kwa tafsiri yangu kuna kitu alikitenda nyuma, umeelewa? Before sasa hivi ndo ana realize kwamba mimi sijakusudia kufanya hivyo.
Sasa ujumbe ambao Gigi kauandika hapa, mtazamaji, natamani ni usome ili upate kusikia.
Mm.
Gigi alianza kuandika Zuhura kwenye mabano Zuchu, yani anamuita Zuchu sasa.
Mm.
Natumaini uko salama na unaendelea vizuri. Nimechukua muda kuandika ujumbe huu kwa moyo wa kweli na unyenyekevu. Kwanza kabisa nashukuru kwa uwepo wako katika maisha yangu wakati fulani. Ulikuwa rafiki, ndugu na mtu muhimu sana kwangu kuliko maneno yanavyoweza kuelezea.
Yeah.
Kuna wakati nilikosea, si kwa makusudi ya kukuumiza wewe wala kupunguza thamani ya uhusiano wetu, bali kama binadamu nilipitia udhaifu wangu.
Mm.
Ninajua kila kitu kina sababu, Kina sababu yake na maisha yana vipindi vyake. Kama kuna sehemu nilikuumiza au kukufanya ujisikie vibaya, naomba unisamee kwa dhati kabisa. Siombi ili nirudishe yaliyopita kwa lazima, bali nataka moyo wangu uwe safi mbele yako na mbele ya Mungu. Nakutakia mema yote maishani mwako, uendelee kung'aa, uendelee kuwa na upendo na amani kama ulivyokuwa, moyo wako ulivyo mkubwa. Asante kwa kunifundisha upendo, uvumilivu na uelewa. Nitaendelea kuheshimu kila kilichopita kati yetu bila chuki wala lawama. Wewe si tu jina katika maisha yangu, ulikuwa zaidi ya rafiki, zaidi ya ndugu, zaidi ya mtu wa kawaida. Ulikuwa sehemu ya amani yangu, mtu ambaye moyo wangu ulikuwa unakupumua bila kujilazimisha. Kuna upendo ambao hauhitaji kelele, wetu ulikuwa wa aina hiyo. Na leo najikuta nikiwa na mzigo wa hisia ambazo sijawahi kuzielewa vizuri. Najua kuna wakati nilikosea, si kwa kudharau wala kwa kupunguza thamani, bali kwa binadamu wangu na hali za maisha, lakini ukweli unabaki kuwa mmoja, hukuwahi kuwa wa kawaida kwangu. Kama kuna sehemu nilikuumiza, naomba unisamehe kwa moyo wangu wote. Si kwa sababu nataka kurudisha iliyopita kwa nguvu, bali kwa sababu sitaki kubeba kivuli cha maumivu kati yetu. Moyo wangu bado unakukumbuka kwa namna ambayo maneno hayawezi kufafanua. Kuna sehemu yangu ilibadilishwa na uwepo wako, na hiyo haiwezi kufuatia kirahisi. Nakutakia amani, mafanikio na upendo wa kweli maishani mwako. Na kama hatutaendelea pamoja kama tulivyowahi kuwa, basi naomba angalau tubaki na heshima ya yale ya kweli yaliyowahi kuwepo. Ulikuwa mtu wangu wa tofauti, na hilo halitabadilika ndani yangu kwa hisia za kweli. Mimi ni yule binti tunayependana sana, na wewe ndio ulikuwa therapist wangu bure. @official Zuchu akamtagi. Huu ni ujumbe, ili ni sio tu ujumbe, ni gazeti.
Hilo ni gazeti.
Maana ujumbe unakuwa mfupi, hili ni gazeti ambalo Gigy Money kamwandikia Zuchu. Tunabaki tunajiuliza nini ambacho kilitokea na kwa nini, yani Zuchu alimpa Gigi upendo wa aina gani ambao Gigi mpaka leo anaendelea kuumia kuukosa kwa Zuchu.
Zuchu, tukimzungumzia Zuchu, tunamjua sasa hivi amekaa kimya sana, anapitia maumivu mengi tena makubwa.
Kuna watu wanapewa maua sasa hivi.
Yaani nikwambie kitu Sami.
Jamani.
Unapokuwa juu, tulikuwa tunaongea hapa, anasema simba anapokuwepo kwenye msitu wake huwa anakula mnyama yoyote ambaye anajua, umeelewa vizuri.
Anapita.
Kwa hiyo unapotengeneza urafiki na simba, hakikisha kwamba kuna maumivu utayapata ukiwa wewe kama ni swala, umeelewa, bora wewe simba mwenzake. Lakini ukiwa kama ni swala sijui nani nani. Kwa hiyo alichozungumza hapo Gigy Money, kama alikosea kitu ambacho alifanya nyuma, inawezekana alimtukana Zuchu kutokana labda alikuwa na stress ya pombe, umeelewa? Inawezekana alifanya makosa, alitoka labda, umeelewa vizuri.
Yes.
Yaani kuna matukio ambayo sasa hivi kaingia kwenye ndoa yake. Inawezekana pia Zuchu baada ya pale, baada ya kuona kakosewa au baada ya mtafaruko wa hizi pande mbili, akakaa kimya. Unajua ile jibu la mjinga anasema yenyewe, manake tayari atajua yeye ni mjinga.
Hakutaka shida. Kukaa kimya.
Maana Zuchu yeye akakaa kimya, hataki kuongea chochote. Kwa hiyo yule sasa ambaye amefanya kitendo ambacho kajua yeye kakosea, ni kaja kwenye mitandao ya kijamii na which is hatujui shida ni nini, sosi ni nini, yeye Gigy Money kuandika waraka hiyo.
Ndio.
Maana yake alikaa, alishauriana na akaa alifikiria, na hapo aliongea, nimekaa nimefikiria, si kwa ubaya, si kwa nini. Anatamani kurudisha ule urafiki cha kwanza, lakini alikosea.
Yes.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Na yeye kaja kaomba msamaha. Sasa jukumu liko kwa nani?
Kwa Zuchu au kukataa.
Kwa Zuchu kuwa kukubali, kwa sababu yeye ndo mtendewa, anajua nini alichokosewa.
Inaonekana ni kosa kubwa.
Na kosa kubwa linaingiliana kwenye matusi au kwenye maneno ambayo ya kejeli au yes, umeelewa vizuri, yani hapo au na ndo kesi kubwa inakuja kwenye mwanaume, umeelewa vizuri.
Au kuibiana baby.
Diamond alikuwa rafiki yake Gigy Money muda mrefu sana.
Na kuna stories zilikuwa gepo kipindi fulani.
Inawezekana unajua Gigy Money ni star kuliko Zuchu. Yaani Gigy Money katoka kuliko Zuchu.
Katoka muda mrefu.
Sisi tunamjua Gigy Money, Zuchu bado. Sio, umeelewa vizuri? Kwa maana Gigy Money amesha ball sana na Diamond.
Yes.
Kwa maana anamjua vizuri, na wasanii sisi wasanii wanajuana. Umeelewa vizuri? Kuna wengine wanakaaga kimya, wengine wakilewa huwa au wakiwa na vitu vyao huwa wanafunguka, which is kwamba inawezekana kipindi labda Gigy Money yuko na Diamond, kipindi hicho Zuchu hajatoboa, Umeelewa vizuri? Gigy Money alikuwa na muda mzuri wa kukaa na nani? Na Diamond, iwe kirafiki iwe kinini, lakini alikuwa na ukaribu huo, umeelewa?
Yes. Mm.
Kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa na kawahi kutoka, na kila mmoja alikuwa na wishi kukaa naye karibu, kupata zile deals na nini na nini.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini Gigy Money kama kaongea hivi, tumpigie makofi, kwa sababu kwanza sasa hivi amebadilika, amechange life yake, umeelewa vizuri?
Mm. Mpaka ameanza kufufua makaburi na kuomba msamaha.
Yes, kuna wakati unakumbuka kama alikuwa na ugomvi na nani huyu Juma huyu nani huyu Uncle T.
Anko Tia.
Baadaye akasema sina tatizo naye lolote. Lazima tuunganishe matukio. Kwa maana tayari tunaona roho ya Gigy Money inaenda kuwa nyeupe kwa kila mmoja na hataki shida na mtu. Na ndio maana we usichukulie poa mtu ku take time kuandika gazeti yote hilo.
Kabisa. Ah, na ni waraka.
Unafikiri kuna nini? Kakosea kweli, inawezekana tatizo ni kubwa kiasi kwamba kaamua bora niombe radhi, niombe msamaha, which is kuna watu kibao walikuwa wajua, anaweza angekaa kimya tu, umeelewa, asingetokea kitu na maisha angeendelea.
Mm. Kabisa. Mm.
Unapoomba msamaha kuna mawili, kuna kukubaliwa lakini pia na muombaji msamaha pia na mawili, anaomba kinafiki au real, umeelewa vizuri.
Au kukataliwa.
Kwa hiyo Gigy Money hana alichopoteza kwa Zuchu, ila anahitaji yeye ile bondi ya urafiki urudi.
Yeah, sure.
Kama mambo yalitokea zamani yashapita, na unajua ile yashapitwa. Sasa hivi Zuchu anapitia katika mzunguko mkubwa, lakini pia anatakiwa mtu akumfariji, na ndio maana goma lake jipya hapo umeliona, na kuna baadhi ya watu ka mention, umeelewa vizuri, kaandika vitu vingi yani katika ile goma lake jipya, which is tusubirie kitu ambacho kinatokea kwa Zuchu, na yeye atajibu nini kwa Tanzania?
Mm. Yes.
Maanake hatomjibu Gigy Money indirect, umeelewa?
Yeah. Mm.
Atajibu kwa Tanzania kwa sababu inawezekana Gigy Money hajaenda kwa kumfuata moja kwa moja direct, na uwezo angekuwa nao, mara kablokiwa, mara hampati kwenye simu, akatumia njia ya mitandao ili apate msamaha. Hata watu wengi sana wanawezekana wakatumia njia nyingi, lakini dakika za mwisho njia ya public ambayo ndio ikampa faida, na tukaona labda Zuchu akaongea na yeye.
Mm.
So tusubiri tuone, labda kuna kitu chingine kinaweza kikatokea, lakini tumpongeze sana Gigy, amekuwa sasa hivi ni mkubwa bana.
Yeah, hongera. Yeah, sure.
Sasa hivi mambo yale ya bana,
Amejitambua. Kwa hivyo ila kuna wakati mimi nasemaga hivyo kuna ulazima watu kuwa mnaweka vitu vyenu vya private mitandaoni. Alafu kama hiyo issue ilikuwa tu watu pia ni upande mwingine ni sahihi kutafutana wakazungumza. Sio lazima kuviweka public.
na inawezekana kwamba alishatumia hizo njia.
Lakini mambo yakawa
Tunaona kama nani, nakumbuka kwenye masuala haya ya misaada nadhani kuna mtu anaweza akawa hataki kabisa kuomba msaada kwa jamii, umeelewa?
mm. Mm.
Kwa sababu anaona da, mimi nikiomba, lakini kuna wakati naona mimi nitakufa hapa, afu Watanzania wana moyo wa kunisaidia, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo nikae na ile dukuduku la nini, bora niongee, nikikosa msaada tayari nimeshaongea, umeelewa? Kwa maana tayari mimi kama dukuduku langu nimeshalitoa kwamba Watanzania watanisaidia, wasiponisaidia, lakini tayari mimi nilishaomba msaada kwamba nahitaji kitu fulani.
Mm. Basi. Msamaha. Msaada. Ndio.
Kwa hiyo kwa alichokifanya inawezekana kashatumia njia nyingi, lakini njia zote za panya na ustaa wake. So unajua mtu ukiwa tena 1 2 3, kuna wakati mtu unachezea block kweli, yani block unachezea kweli.
Ndio. Mm. Ah, na Zuchu ni mtaalamu wa kupiga block. Zuchu.
Yeah.
Ah, Zuchu block ni za kufikia.
Unachezea block, yani kwamba hujui kinachoendelea, hataki maslahi na wewe, hataki maisha na wewe, yani ameshakufuta. Kwa hiyo tusubiri tuone, inawezekana Zuchu akaona na kaona kiukweli.
Mm. Lazima kaona. Kaona.
Kaona kwa sababu ni jambo ambalo sasa hivi liko trending.
Sababu pia si amemtagi.
Amemtagi na ameweka ile goma lake nini, kwa maana yuko vizuri.
Mm. Naitwa Zuchu Zuhura, kiboko ya vigagula na kalisha vikatura. Very. Sawa, kazi kwako Zuchu, ujumbe ndio umekufikia na sisi tumezungumza hapa.
Mimi nachokiona sasa hivi, umeona hii nyimbo yake mpya hii, namuona Khadija Kopa mtupu.
Mm. Aye. Usiniambie.
Yaani namuona Khadija Kopa mtupu, naona mashavu, mwili.
Very.
Sasa hivi naona kama Kibendi kwamba kipo kweli.
Kimekubali. Inaonekana hakichagui chakula kibendi.
Kibendi wana namuona Khadija Kopa yani shavu hilo.
Kinakula mpaka vigagula.
Kila nikikaa nikizoom, sio unajua na zoom kuna nini hapa?
Ila Zuchu ana asili ya unene. Kuna picha yake moja ili trend kipindi fulani, kipindi mdogo kilikuwa ni kinene. Hata kipindi kile ambacho anaanza kushiriki mashindano yale kwenye ile jukwaa la Techno, pia alikuwa ni mnene. Kwa hiyo ana asili ya unene. Labda kwa sababu tu ile ya zile brand watu wanajipunguzaga kidogo, yes.
Bado unajua, yeah, unajua iko hivi. Unajua wanawake nyinyi mnakuwa mna mifumo yenu wenyewe. Umeelewa? Mnafika wakati mnaweza mtu akanenepa tu ghafla. Umeelewa kwamba ameridhika.
Homoni zikikubali.
Kuna wakati pia ukanenepa kwa sababu ikiwepo hiyo ya mimba, umeelewa? Unaweza kuonekana yani hivi.
Ukipendwa vizuri.
Na pia kama hutaki watu wa show, yani wakuone jambo lako ile. Sasa kuna baadhi ya vitu ndio tunasema huwezi kuvificha, umeelewa vizuri?
Yes.
Hatuna uhakika kwamba ni kweli ama sio kweli, lakini lisemwalo lipo kama alipo laja, tunalisubiria.
Laja.
Kwa hiyo mimi nilichokiona kama kuzoom tu, kweli namuona Khadija Kopa sasa yenyewe yule yule
Very. Mule mule kaelewa. Sawa, story ndo hii hapo tunamaliza nayo The Gossip Table kwa siku hii hapa ya leo mtazamaji, ilikuwa ni kuhusiana na issue ya Zuchu pamoja na Gigi, kile ambacho Gigi amekiandika kwenda kwa Zuchu kuomba msamaha kwa yale ambayo amemkosea.
kabisa.
Kazi kwako sasa hapo kucomment, kulike na kushare, lakini pia kubonyeza alama ya kengele na subscribe 69 Media Pro, unakuwa umeitisha kinyamwezi zaidi. Mimi hapa ni Sam Baby Chingling anakujuza kule Instagram na tupataje.
Kama kawaida, yani atupoi atuboi Instagram tufollow pale, au sio bana, 69 Media TZ tuko live na maisha, YouTube tuko live na maisha, Facebook, mitandao yote ya kijamii tuko live na maisha.
Yep.
Mimi naitwa Ching the Baddest.
Yep, tunamaliza hivyo. Zuchu Zuhura kiboko ya vigagula na kalisha mpaka vikaptula. Very.